Karibu sana mwana Azam FC kwenye wasaa wetu maridhawa wa kujuzana mengi juu ya timu yetu pendwa Azam FC. Leo tunakuletea kipindi maalum cha kuaga na kuwatakia kila la kheri mashujaa wetu ambao utumishi wao ndani ya klabu yetu umefikia mwisho baada ya kukamilika kwa msimu huu. Karibu sana. Maisha ya mpira ni kama mti na majani yake. Kila msimu majani ya zamani hupukutika na mapya huchipua. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa baadhi ya mashujaa wetu tuliokuwa nao msimu uliopita na nyuma ya hapo. Baada ya kukamilika kwa msimu wa mwaka 2022-2023, kuna wengine wakafikia ukomo wa huduma yao klabuni na kuagana na klabu yao walioipigania kwa jasho jingi. Taarifa za mashujaa hao zilianza kutoka siku moja baada ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports pale memba wawili wa benchi la ufundi walipoagwa. Wawili hao walikuwa kocha wa makipa Dani Cadena kutoka Hispania na kocha wa utimamu wa miili ya wachezaji Muadhi Hirawi, raia wa Tunisia. Cadena alijiunga na Azam FC mwanzoni mwa msimu na alifanya kazi kubwa sana kuwanoa makipa wetu. Muadhi Hirawi alijiunga na Azam FC katikati ya msimu akichukua nafasi ya Michael Gilen aliyeondoka kipindi hicho.
Okay, after that sprint and you take your time to stop and you do just one time, guys.
Baada ya hao akaagwa Bruce Kangwa, shujaa aliyeitumikia Azam FC kwa miaka 6. Alijiunga na Azam FC Januari mwaka 2017 akitokea Highlanders ya Bulawayo, Zimbabwe.
Nimepanda flight, nimekuja huku, nimekamata kuna Zeben. Then siku nimefika nayo, I think saa 10 tulikuwa na friendly match. So mimi sikuwa juu juu tu kuna friendly match au nini. Nimesikia Jafaridi niye amenigongea. Sema teammates za kwako nyingine ziko dressing room hapa. Sema haya tuliani niende, nimechukua viatu vangu. Nimeenda nimekamata washaka team talk. Then Zeben anasema nimesikia umeingia asubuhi asubuhi, but hamna tatizo. Utaingia kipindi cha pili. Nimesema hamna tatizo tu. Kipindi cha pili nimeingia, nimecheza kama winga. Mimi nimecheza kushoto, Farid Musa amecheza kulia. Nimecheza kama mawinga. Tumecheza. Bado kumaliza mechi, Zeben amesema wewe sitaki urudi tena, nakutaka hapa hapa. Nasema haya tu, niko njia yangu kwa Azam imeanzia tu mpaka leo.
Kangwa akiwa Azam FC ameshinda mataji matano, moja la Kagame mwaka 2018, moja la kombe la shirikisho la Azam Sports mwaka 2019 na matatu ya Mapinduzi, yani mwaka 2017, 2018 na 2019.
Kwa mashabiki, cha kwanza shukrani kwa support mmempa miaka yote niko na Azam. Support yenu niyo imetufanya tufanye tuwe pamoja tu. But all in all, asante sana kwa support yenu. Endeleeni wape hao watu wako wamebaki kwenye timu. Labda iwe wayo pale, mimi tu mashabiki, tuendelee tuwape support yote wanaitaka tu. Siku ya mwisho tutakamata chochote tunataka. Asanteni sana.
Baada ya Kangwa ikawa zamu ya Rogers Kola, mshambuliaji aliyetubeba msimu wa mwaka 2021 2022 kabla ya kuandamwa na majeruhi msimu uliofuata.
The Animal Rogers Kola.
Kola alikuwa mchezaji mcheshi na mchangamfu sana aliyewafanya wenzake wote wafurahi.
Melange a furious sound. Discerning gamers relentlessly pursue immersion.
Alijiunga na Azam FC mwaka 2021 na kufunga mabao 8 ya ligi katika msimu wake wa kwanza.
My previous seasons, I always jump 10. So I think I expected more. But if you see this league, it's not an easy league. There is no pushover teams. Like each game, especially when you are playing for Azam, you have to work so hard for you to score. So it's very difficult.
Lakini msimu wa mwaka 2022-23 haukuwa mzuri kwake kutokana na kuandamwa na majeraha.
Rogers Kola. Katema. Amaros anaweka maji ndani huku. Unapigwa!
Kola aliagwa sambamba na maestro Kenneth Muguna, kiungo huyo mahiri wa timu ya taifa ya Kenya na nahodha wa zamani wa Gor Mahia. Alijiunga na Azam FC mwaka 2021 na kuwa kipenzi cha mashabiki kwa utulivu wake uwanjani na namna anavyotawala safu ya kiungo na kuituliza timu. Muguna ni aina ya viungo wenye kuufanya mchezo wa mpira kuonekana kitu rahisi kinachoweza kufanywa na mtu yoyote. Atakumbukwa kwa mabao yake ya mikwaju ya mbali ambayo iliwaacha hoi makipa wa timu pinzani. Ismail Azizi Kada ni mmoja wa mashujaa wetu wapendwa walioondoka Azam FC baada ya kukamilika kwa msimu wa mwaka 2022-23. Kada alijiunga na Azam FC mwaka 2020 akitokea Tanzania Prisons. Bao lake la kwanza lilikuwa dhidi ya Polisi Tanzania Disemba 31 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Ushirika Moshi.
Ahmed Kasim cheza mpira kule kule Azam anaandika bao la kwanza.
Hili lilikuwa bao la mwisho kwa Azam FC ndani ya mwaka 2020 na Kada mwenyewe aliwahi kulizungumzia bao hili. Kama haitoshi, Kada akafunga tena bao la mwisho la Azam FC mwaka uliofuata, yani 2021, na kumfanya kuwa aina yake ya historia ndani ya klabu.
Kupambana kweli kweli kuingia nao ku Frank Domayo. Oh! Ismail Aziz anakwenda kupachika ndani ya kamba mpira ule.
Bao hilo lilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting na lilitokana na cross ya Frank Domayo ambaye ni rafiki yake wa karibu.
Chumvi alipewa mpira kule akamwekea Ismail Aziz, akaenda hewani na kuweka mpira kambani.
Na hata kwenye lile bao dhidi ya Polisi alishangilia naye.
Chirunga Mbombo pia salamu zinakufikia pia brother, tazama
Baada ya kufunga bao hili, Kada alienda kushangilia kwa Frank Domayo ambaye walikuwa wakikaa wote chumba kimoja wakiwa kambini.
La sivyo. Ibrahim Ajibu anacheza nyingine ndani kule, inamtoka golikipa Rogers Kola, nafasi ile kwa Ismail Aziz Kada, goli la pili. Hataki kushangilia kwa sababu ametokea huku Tanzania Prisons, lakini hilo alifuti goli linakuwa ni goli la pili kwa Azam FC.
Shujaa mwingine aliyemaliza utumishi wake klabuni kwetu ni Kali Ongala. Yeye alijiunga na Azam FC mwanzoni mwa msimu kama kocha wa washambuliaji, lakini kutokana na mabadiliko ya ndani akajikuta amepewa majukumu ya kuisaidia timu kama kocha mkuu. Mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Simba Novemba 27 mwaka 2022
Ni dabi ya Dar es Salaam, iite Mzizima dabi. Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo,
na kushinda goli 1-0. Huu ulikuwa ushindi wa kwanza dhidi ya Simba tangu mwaka 2017 na kufungua milango ya ushindi mfululizo hadi kufikia mechi 8.
ukitazama sura yake ni ya upole, pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua.
Hii ilikuwa rekodi kwa klabu, kwani kabla ya hapo rekodi ilikuwa mechi 7 mfululizo iliyowekwa na Aristica Cioaba mwaka 2020. Kali ni kocha ambaye katika nyakati zake za kucheza aliitumikia Azam FC kabla ya kustaafu mwaka 2011 na kuwa kocha msaidizi. Aliendelea kuwa kocha msaidizi hadi Azam FC ikatwaa ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2013 2014 na kuondoka msimu uliofuata. Akarudi tena msimu uliopita na pamoja na mambo mengine akaifikisha timu kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Agrey Morris, jabali la Azam FC, ni mmoja wa mashujaa walioagwa Baada ya kukamilika kwa msimu huu. Agrey alijiunga na Azam FC mwaka 2009 na kudumu hadi katikati ya msimu huu alipostaafu na kugeukia ukocha. Alianza kama kocha msaidizi chini ya Kali kwenye mchezo dhidi ya Simba Novemba 27. Agrey hakuwa nahodha wa kawaida kama anavyomuelezea Bruce Kangwa.
Ana kitu fulani anayo yeye. Leadership ya kwake niyo nayo imetufanyia sisi kuti tifanye ujue kuti kwenye timu hii, kwa hiyo ishokuwa pale muda mrefu washa, like he knows Tanzanian football, so he knows what is needed, kitu inatakiwa. So that's why nimefanya kazi nzuri na Agrey mpaka ayo mwalimu.
Agrey ameitumikia Azam FC kwa miaka 14 na kushinda mataji yote 10 ambayo Azam FC imeshinda. Mwingine aliyekamilisha utumishi wake klabuni ni kiungo fundi Cleophas Mkandala almaarufu Mkandarasi. Alijiunga na Azam FC mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Dodoma Jiji. Mkandala ni mmoja wa wachezaji wenye vipaji vikubwa na weledi wa kutosha. Akiwa Azam FC hakupata sana nafasi, lakini alipopata aliitumia vizuri, ikiwemo kufunga mabao mazuri kama haya. Shujaa mwingine aliyeagana na Azam FC ni Wilbol Maseke, kipa wa kisasa mwenye uwezo mkubwa wa kucheza kwa miguu akitumia sawa miguu yote miwili. Alijiunga na Akademi ya Azam FC mwaka 2017 na kuhitimu mwaka 2018. Mwaka 2020 akapandishwa timu kubwa na kuendelea kuhudumu hadi sasa anapoondoka. Moja ya mechi za kukumbuka kwake ni ile ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu msimu uliopita.
Shapata nafasi ya kucheza ligi kuu na ni miongoni mwa vijana ambao walitengeneza jina vizuri sana kwenye Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Leo anaaminiwa tena kwenye bench ambalo halina Salula wala Chigonya Matias. Amekosea hesabu Salum Kihimbwa, fanya setup kwa Ibrahim Hamada. Hili ile www.azamtv.co.tz unafurahia hapo. Hii ni tukio ambalo limezua mjadala wa namna ambavyo Mtibwa Sugar walifanya mzani kuwa sawa.
Kama wasemavyo wahenga, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa ujenzi. Majembe yetu yanaondoka, lakini klabu inazidi kujengwa. Tutalienzi jasho lao kwa kuhakikisha timu inakuwa bora ili hata wao wajivunia kuiona timu walioipigania ikipata mafanikio. Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC ni timu bora, bidhaa bora.